Tumefanya mabadiliko madogo ya wilaya mbili kama alivyozungumza Mheshimiwa. Kwa Mwanga kila mmoja amekuwa akisikia. Kuna wakati aliwekwa dasi ndani, baadaye akawekwa mkurugenzi, baadaye vurugu zote ukizifuatilia zinaanzia na yeye. Lakini yeye ni mtaalamu wa wadudu, amesomea wadudu vizuri kweli Tanzania. Nikasema labda huwa anawaona watu wote ni wadudu. Kaona ngoja nimtoe aende kwenye sekta hiyo ya wadudu, labda ataenda kufanya vizuri huko. Na kwa sababu hata katika mazungumzo yake anasema mimi ni mtaalamu pekee Tanzania wa wadudu. I'm so professional kwa ajili ya insects. Sasa labda aende huko akadigest vizuri, huko akadissect kule, akafanya hizo tekniki zote za kuangalia. Lakini ninachotaka kusema kwa wakuu wa wilaya, mna sheria na mamlaka mlizopewa, msizitumie vibaya. Sheria za kuweka watu ndani mnazo, lakini msizitumie vibaya. Mtu anawekwa ndani halafu baadaye unamtoa, hata amejifunza, hujampeleka mahakamani. It's not fair. Viongozi wengi wamezungumza kuhusu hili, basi na mimi narudia, kwa sababu kama una mamlaka ya kuweka ndani watu, it's fine. Mkuu wa mkoa wako naye akiamua akaweka ndani, itakuwa ni vurugu. Na saa nyingine kuna masuala mengine wala hayahitaji kuweka ndani, yanahitaji kutoa maelekezo tu kwamba hapa fanyeni hivi hivi hivi. Na saa nyingine yanaweza kuwa na impact nzuri kuliko hata kuwekwa ndani. Tarime challenge nazo ni nyingi, zinajulikana, sitaki kuzitaja hapa. Ndio maana nikamchukua huyu Bwana Kabeho ambaye alikuwa kiongozi wa Mwenge, kukimbiza Mwenge mwaka huu, mwaka uliopita. Nilikuwa naona alivyokuwa anakemea mabaya yaliyokuwa yanafanyika kwenye maeneo mbalimbali. Anakuta jengo limejengwa below standard, anakataa kulifungua. Nikaona ngoja nimpeleke huko Tarime kwa Wakurya akawakatalie. Kwa wakurugenzi palikuwa na nafasi ambazo zilikuwa ziko wazi, na kama mtakavyoona wengi ni wale mliokuwa mna act nafasi hizo. Tumewaona mmeperform vizuri. Kafanyeni kazi, kazingatieni masharti ya kazi zenu, kasimamieni mapato. Nchi inahitaji mapato ya kwenda mbele. Msiende mkaanza tena mabishano ya mkurugenzi na DC. Nilikwisha zungumza kwa baadhi ya halmashauri ambazo kila siku ni mabishano. Nimewaacha pending nikisubiri wajirekebishe, wameshaanza kujirekebisha. Nyasa, Dodoma na maeneo mengine. Msiende kufanya hivyo. Uongozi ni pamoja na kushirikiana. Na ndio maana ndugu zangu ninawapongeza sana. Kachapeni kazi wote, ma-DC, wakurugenzi, waheshimiwa majaji. Tunawategemea sana katika kutoa haki. Kuna dhuluma nyingi. Ninyi ndio watatuzi, ninyi ndio majaji wetu. Kwa waumini wote tunaamini judgment ya mwisho huwa ni ya Mungu. Lakini Lakini duniani muko ninyi majaji, mahakimu, wanani, na ndio maana unaweza ukaamua nenda akanyongwe, na mtu ananyonga. Kwa hiyo kasimamieni haki iliyo ya kweli. Ndugu zangu viongozi, mengi yamezungumzwa, nisingependa kurudia sana nikapotezea muda. Niseme tu nawashukuru tena sana sana sana. Kafanyeni kazi. Kwa viongozi wa dini nawashukuru kwa kuwepo, muendelee kutuombea. Taifa hili ni letu, tuna jukumu moja la kwenda mbele, na na uhakika tutafanikiwa zaidi. Baada ya kusema haya, nawashukuru tena, asanteni sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, hongera sana, fanya kazi nzuri, kaendelee kusimamia hizo challenge zingine, tutaendelea kuzitatua pamoja, na ushauri huo wa kuwa na mobile court ni kitu kizuri. Tutajaribu kuangalia angalia ni magari mangapi yanahitajika, linaenda kule as a group, hata kama ni minibus. Najua mwanzo ni mgumu, lakini tunaweza. Nawashukuru sana, asanteni sana. Baada ya kusema haya, labda karibuni Ikulu, na nilifikiri tukale chakula pamoja leo wote. Asanteni sana. Mungu aibariki mahakama ya Tanzania, awabariki Watanzania wote na watendaji wote. Asanteni sana.